Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Wakizungumza katika ziara ya mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba Mgeni Khatibu Yahya kuona changamoto zinazowakabili wakazi wa maeneo hayo, wamesema makampuni ya ujenzi ya barabara na wanaokwenda kuchimba mawe huacha mashimo hayo bila kuyafukia na kusababisha wakulima kukosa maeneo ya kilimo.
Watu wa Micheweni tunatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa barabara sehemu za wenzetu, lakini maeneo yetu yanaathirika tena vikubwa mno. Ninaombi kwamba wale angao wanaochukua zile tenda za kujenga hizi barabara, basi angalau kule wanakokata barabara lile dongo liletwe huku, tuifukiliwe yale maeneo ambayo tutapata angalau kupanda mtama.
Aidha, wakazi hao hawakuacha kugusia suala la ajira zisizo rasmi kwa kina mama, kwani pamoja na kazi ngumu ya ukataji kokoto bado bei haikidhi haja ya kina mama hao.
Ni wana chama watu wa shehia Majenzi twajitegemea wenyewe kujiajiri. Ajira yetu sisi ni kokoto, na kokoto bado haijapandishwapo bei. Matajiri wetu bado ni kilo moja tu shilingi 1000 mpaka leo kwa polo. Twakuomba mheshimiwa ututizame kwa jicho la rehema na mtufanyie mpango na sisi tuengalau tuenuke kama wenzetu.
Katika hatua nyingine, wakazi hao wametaka kudhibitiwa kwa utoro wa wanafunzi pamoja na kupatiwa viwanja vya michezo kwa watoto wa wilaya hiyo.
Tunahitaji kwa Mheshimiwa Rais kilio hiki tupelekee, twaomba kiwanja cha kuchezea hawa watoto, na kiwanja kipo nacho naagiza tena. Tukitoka hapa twende nikakuonyeshe, mkwambie hapa watacheza watoto wa mapofu, watoto wa kinyasini, wote tutawakusanya hapa, fedha yaingia, kiwanja tunacho, watoto matuhangaisha.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni Hamadi Khatib Salehe amesema tayari wameshapeleka maombi serikalini kuona watoto wanapata maeneo ya kujifurahisha.
Miongoni mwa mapendekezo hayo ni pamoja na kupata viwanja vya watoto angalau viwili kwa kuanzia. Lakini kwa bahati njema sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi tunamaliza mchoro wa pili wa kiwanja. Mchoro wa kwanza umeshakamilika na tumeshawasilisha wizarani. Kwa sasa hivi tunamalizia mchoro wa pili kwa ajili ya kiwanja cha pili.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza changamoto hizo, mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba Mgeni Khatibu Yahya amesema serikali imefanya juhudi za kutosha kuona wananchi wanapata huduma muhimu karibu nao.
Kipindi hichi cha awamu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, ndani ya kipindi kifupi mabadiliko yalitokea, kweli si kweli? Sisi sasa hivi hii Micheweni ya leo tofauti na ile Micheweni ya zamani. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, niwaambie akina mama wenzangu, tuendeleeni kushirikiana. Kama kuna changamoto yoyote, ofisi ya mkuu wa mkoa kila Alhamisi tupo kusikiliza changamoto zenu. Niendelee kuambia kwamba tuwahimize watoto wetu waende shule, waende madrasa. Kwa hiyo ili tuendelee kupanda, wazee, walimu, ni lazima tusimame kuwasimamia watoto wetu.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.